Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. World as issue. Hizi ndio issue ambayo tuko nao kwa world. Yeah, huyu jamaa mheshimiwa anaitwa Oscar Sudi. Nampenda sana huyu jamaa. Hata kama hajasoma. Hata kama hajasoma, nampenda huyu jamaa. Jamaa hajasoma lakini ako na akili ya kuzaliwa kuliko wale wamesoma, wameweka madigrii, wameweka mapepa kwa masanduku. Na masomo yao zote wanakuwa wajinga, kumbafu, mavi. Lakini huyu Oscar Sudi na hiyo masomo yake kidogo, hiyo masomo yake aliwacha class 5 term 1, inamsaidia sana. Ni ile tu anakuanga na matusi kali hapa na pale, anakuanga na bangi kidogo hivi, kwa sababu hii macho yake si kawaida. Lazima kuwa anagonga nyasore, lazima kuwa anagonga bangi, lazima kuwa anakula chang'aa, nini, njaga kwa njia zote. Hii macho ni ya njaga, ya dawa, ya yath. So by the way, unajua kitu kama ni mzuri unasema uzuri yake, kitu kama ni mbaya unasema ubaya yake. Kama ni ukweli unaongea ukweli na inaisha hivyo. Mimi Oscar Sudi, ukweli wa Mungu, Oscar Sudi na Oscar Sudi kwa vijana ambayo wanafanya maendeleo politics zao. Kwanza Oscar Sudi nampenda sana. Babu Owino nampenda sana. Nani? Mohamed Ali nampenda sana. Lakini Mohamed Ali kuna pang'ang'a nyingi, apunguze. Pang'ang'a ndio nakuanga nayo nyingi. Akipunguza anakuwa clean. Na nani tena? Hao watatu mimi nawapenda sana. Lakini leo tunaongea juu ya nani? Sudi mwenyewe. Sudi mimi nampenda. Mpango anachapa. Hii sasa, hii picha unaona hapa ni wakati Sudi alikuwa Bomas. Jamaa alikuja akasimama pale, anasoma watu. Nionyesha wale ambayo wako serious na serikali. Si kina hii group ya kina Raila, kazi yao ni mdomo na maandamano. Hawana serious ya kuchukua serikali. Walikuwa na uhuru, walikuwa na jeshi, walikuwa na polisi, walikuwa na pesa na wameshindwa kuchukua serikali. Sasa una blame nani? Unalalamikia nani? Si mko sahihi, mtu sahihi angekuwa analalamika, alikuwa anafanya maandamano, ingekuwa Ruto. Ruto ameonyesha madharau Ruto. Na ameingia. Na hii jeshi yake, hao ndio jeshi sasa. Hao ndio wanaume. Wachana hao wengine napiga pang'ang'a huko, napiga mdomo huko, lakini hawawezi simama. Huwezi pangia mzee washinde vizuri. Oscar Sudi walipanga wakashinda. Oscar Sudi walichora wakashinda. Oscar Sudi walikuwa wanafanya vitu naeleweka. Huyu jamaa mimi nampenda. Walikuwa wanaongea, wako na confident, hawaogopi. Kwa hiyo madharau zote wamechukua serikali. Kwa hiyo masomo yake ndogo hako kwa serikali. Hao ndio nakula item. Na Oscar Sudi ukisikia anaongea, Oscar Sudi ukisikia anaongea, ujue ni Ruto anaongea. Oscar Sudi ukisikia anaongea, ujue Ruto anaongea. Hizo ndio wanaume. Si wao wanaume iko na Raila maembe. Bure kabisa. Hamsaidii mzee na chochote. Kitu unasaidia na mzee kumwambia afanye, apange maandamano haina kichwa haina mguu. Lakini this man Oscar Sudi walichora kwa Bomas wakashinda. Walichora kwa court wakashinda. Wakachora kwa kupiga kura wakashinda. Hao ndio mwanaume. Mbona ninasema napenda Oscar Sudi? Nampenda kwa sababu jamaa hajasoma na sasa ameingia two terms MP. Ameingia two terms kwa sababu anafanya maendeleo. Hajaingia two terms kwa sababu anaongea English nyingi. Hajaingia two terms kwa sababu anaongea Kiswahili nyingi. Hajaingia two terms kwa sababu anaongea lugha yake sana. Like the video, share the video, support the